Tumsifu, tumsifu, tumsifu. Asante Baba we. Tumsifu na tumsifu. No, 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 no. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey. Mungu.
Oh, Lia in excelsis Deo. Heri ya Christmas mpendwa mtazamaji wa Star TV. Nakukaribisha katika ibada maalum kabisa ya Christmas kutoka katika kanisa la AIC lililopo hapa Makongoro mkoani Mwanza. Ibada yetu hii kwa leo ni kitaifa, tarehe 25 mwezi huu wa 12. Lakini pia katika ibada hii tutasikia mengi mahubiri kutoka kwa baba zetu wa kiroho, yaani wachungaji. Basi kuletea kipindi hiki cha Tumsifu Mungu kwa leo hapa Star TV. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge. Kwa moyo mkunjufu kabisa twende kanisani tukashuhudie, tukasherehekee kuzaliwa kwake mkombozi wetu Yesu Kristu. Kwa niaba ya wapiga picha wote, ndugu Nanga pamoja na Emmanuel Makuliga, basi hebu tuelekee kanisani tukajue nini kinajiri huko. Karibu.
Baba yetu na Mungu wetu, tunapenda Baba kushukuru sana kwa neema ambayo umetujalia kuwemo katika nyumba ya ibada asubuhi ya leo, tukikumbuka lile tendo kuu ambalo Bwana ulilifanya kwa ajili yetu wakati mwana wa Mungu alipovaa mwili ili kwamba apate kutukomboa katika dhambi zetu. Na sasa Baba, tunapokuwepo katika ibada hii, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi kwa mambo yote ambayo Bwana yatafanyika katika ibada hii, yakupe sifa na utukufu, wewe unayestahili kupewa sifa na utukufu. Tunapenda Baba kukushukuru kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu. Tunapenda Baba kukushukuru hata kwa ajili ya rais wetu mpendwa, Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye ni kiongozi wetu katika taifa letu. Tunaomba kwa ajili yake kwamba Bwana utakuwa pamoja naye, utamjalia hekima, kwa kuwa wewe umempa kibali kuliongoza taifa hili, umjalie afya njema, umlinde. Lakini pia tunaomba hata kwa ajili ya wote wanaomsaidia. Tunakutukuza, tunakuhimidi. Wewe ni Mungu pekee unayestahili kupewa sifa, ni Mungu pekee unayestahili kuabudiwa. Na sisi Baba twanyenyekea mbele zako na tunapenda kusikia sauti yako ukinena pamoja nasi katika ibada hii, maana tunaomba na kushukuru ni katika Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Karibuni kwa kusikiliza somo letu la kwanza ambalo nitawasomea kutoka maandiko matakatifu, kitabu cha Isaya sura ya 11. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea hadi mstari wa 9.
Neno la Mungu lasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo, na chui atalala pamoja na mwana mbuzi. Ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Hilo ndilo neno la Bwana.
Kazaliwa Bwana, kazaliwa Yesu, kazaliwa Masihi, kazaliwa.
Natoka Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari ule wa 23. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 23. Ninaomba kusoma kwa jina la Bwana. Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi. Narudia, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi. Hili ndio neno la Mungu.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbingu na nchi, ni siku ya kipekee leo tunapokumbuka upendo wako Mungu ulivyoudhihirisha kwetu kwa kumleta mwanao Yesu Kristo aliyezaliwa na Mariamu. Tunakushukuru kwa sababu katika yeye tunalo tumaini la uzima. Katika yeye tunao msamaha wa dhambi zetu. Katika yeye tunaitwa watoto wa Mungu. Kwa njia hiyo, siku ya leo ni kumbukumbu kubwa vile Kristo alikuja duniani. Na sasa, ee Mungu, ninakusihi kupitia jina la Yesu Kristo, Mtumwa wako na mtumishi wako amesimama mbele za umati wa watu hawa na ulimwengu ukimtazama. Naamini unalo neno lako uliloliweka kwake. Roho Mtakatifu, ni saa ya wewe kutushibisha kupitia neno lako kwa kutumia kinywa cha mtumishi wako. Karibu Bwana, utuhudumie na watoto wako tunakusikiliza. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Katika somo letu la pili la Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 23, tumesoma maandiko yakisema kwamba katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi. Kama alivyoahidi. Ahadi hiyo ilitokea katika utabiri wa mtumishi wa Mungu Nabii Isaya, kama vile alivyoandika katika somo letu la kwanza la Isaya sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9, na ambapo ndiyo mafundisho yetu ya neno la Mungu. Ujumbe wetu wa siku hii ya leo ndipo unapojikita katika Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 9, mahali ambapo palitolewa ahadi ya Mungu kwa ajili ya kuokoa wana wa Israeli, kwa ajili ya kuokoa ulimwengu, kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Leo ni siku ya furaha kubwa tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye alikuja duniani akiwa ni mkombozi wa watu wote kupitia utawala wa haki. Nabii Isaya anatoa unabii jinsi Yesu atakavyochipuka kama tawi la mti katika shina la Yese na kuzaa matunda, katika Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza, ya kwamba anatabiri, anatoa unabii ya kwamba tawi litachipuka katika shina la Yese na kuzaa matunda, na tunda hilo ni tunda la utawala wa haki. Ujumbe wetu wa leo wa Pasaka wa Krismasi ya mwaka wa 2018 unasema msingi wa utawala wa haki. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 26, neno la Mungu linaeleza ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake ili akatawale kila kiumbe. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo tangu mwanzo wa ulimwengu mwanadamu ameumbwa akiwa mtawala. Ameumbwa kwa ajili ya kutawala katika ulimwengu huu, kuvitawala viumbe vyote, kuwatawala watu. Kwa hivyo mimi ni mtawala, wewe ni mtawala, sisi ni watawala. Kwa hiyo swali ni kwamba, je, utawala wetu ni wa namna gani? Utawala wetu ni wa namna gani tunapotawala viumbe katika ulimwengu huu, tunapotawala nchi, Tunapotawala sekta mbalimbali, tuna utawala wa namna gani? Krismasi ya leo inatuonyesha misingi ya utawala wa haki. Tukumbuke ya kwamba tunaishi katika nyakati zenye uhitaji mkubwa wa utawala wa haki. Tunashuhudia kwenye vyombo vya habari ya kuwa karibu kila kona ya dunia inahitaji utawala wa haki. Mataifa mbalimbali duniani yanahitaji utawala wa haki. Jamii yetu inahitaji utawala wa haki. Familia zetu zinahitaji utawala wa haki. Lakini pia hata maisha yetu binafsi tunahitaji utawala wa haki. Neno utawala katika kamusi ambalo linatokana na neno tawala ni kuwa na mamlaka juu ya nchi fulani au maisha ya watu. Fasili nyingine ya tawala maana yake ni kumudu kitu au jambo kwa kiwango cha juu. Kwa hivyo utaona ya kwamba kila mmoja wetu anayo nafasi ya kutawala katika maisha yake. Anayo nafasi ya kutawala bila kujali ya kwamba anatawala katika serikali. Kila mmoja wetu ana utawala wa namna fulani, na hata pia kuna utawala binafsi. Swali letu ni utawala wa namna gani tulio nao katika maisha yetu? Katika fungu letu la Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza hadi ule wa 9 tuliousoma, Nabii Isaya ambaye alikuwa anamtumikia Mungu alisimama katika nafasi ya kumtumikia Mungu akiwa ni mshauri wa mfalme wa Yuda ambaye alikuwa ni mfalme Ahazi. Alikuwa amepewa jukumu na Mungu kama kiongozi wa Mungu, kiongozi wa dini, kumshauri mfalme katika utawala wake. Kwa hivyo alitoa unabii wa kuzaliwa huyu Masihi wakati watu wa Israeli wakipitia kipindi kigumu cha kukosa utawala wa haki. Ukosefu huo wa utawala wa haki ulisababishwa na mfalme Ahazi kuchukua uamuzi wa kuchangamana na mfalme wa taifa jirani, taifa la Ashuru. Taifa hilo la Ashuru lilikuwa ni taifa lililokuwa na nguvu ya kivita, nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kisiasa. Kwa hiyo lilionekana kuwa na nguvu dhidi ya mataifa jirani kama mataifa ya Israeli ya kaskazini ambao mji wake mkuu ulikuwa Samaria, lakini pia Israeli ya kusini ambapo mji wake mkuu katika nchi ya Yuda kwa maana ya kwamba Yerusalemu. Nabii Isaya aliishi Yerusalemu akiwa ni msaidizi, akiwa anamsaidia kumshauri mtawala Ahazi. Mataifa mengine jirani ni taifa la Shamu. Walipoona taifa jirani lina nguvu, wakashauriana waungane mataifa matatu, taifa la Yuda, taifa la Shamu na la Israeli, waunganishe nguvu ili waweze kupigana na taifa hili la mfalme Ashuru. Wakamwendea Ahazi mfalme wa Yuda, lakini mfalme Ahazi akakataa. Na matokeo yake mataifa haya mawili, taifa la Shamu na taifa la Israeli, wakaungana pamoja kumshambulia huyu mfalme Ahazi, mfalme wa Yuda, ili kusudi waweze kumwondoa katika kiti cha ufalme na waweze kuweka kiongozi wanayemtaka, wanayemhitaji, washirikiane. Mfalme Ahazi aliogopa sana, alikuwa na wasiwasi mkubwa. Ndipo mtumishi wa Mungu ambaye ni Nabii Isaya akamshauri, akamsihi na kumwambia ya kwamba asiogope, kwa maana Mungu Ndiye aliyemweka katika utawala huo. Mungu atamsaidia, Mungu atamuongoza. Hivyo ndivyo mfalme Ahazi alivyoelezwa. Lakini mfalme Ahazi hakuweza kuupokea ushauri wa kiongozi wa dini, ndipo alipoamua kuchangamana, kushirikiana na mfalme wa Ashuru, wakawa pamoja. Kwa hiyo Yerusalemu ikawa imetawaliwa na huyu mfalme wa Ashuru. Kumbuka lile lilikuwa ni taifa la Mungu, watu wa Mungu walikuwa wamezuiliwa wasichangamane kwa namna yoyote na watu wa mataifa mbalimbali. Kwa hivyo mfalme Ahazi akawa amekiuka agizo la Mungu, wakaanza kushirikiana, na matokeo yake walipoanza kushirikiana na mataifa hayo, taifa hilo la huyu mfalme wa Ashuru, hali ya kimaisha ikawa ngumu katika taifa hilo la Israeli. Utawala wa Ashuru haukuwa utawala wa haki. Baada ya kuanza kushirikiana, udhalimu ukaanza katika jamii. Kwa hivyo makundi mbalimbali katika jamii yakaanza kupata mateso, yakaanza kunyanyasika, wakaanza kuishi kwa shida. Wajane, yatima wakateswa, wakaishi gizani. Na ndipo sasa, kwa sababu Mungu alikuwa na upendo na alikuwa ameshaahidi ya kwamba hata waacha watu wake, ndipo Mungu kupitia huyu mtumishi wa Mungu Nabii Isaya akatoa unabii wake tuliousoma ya kwamba atakuja mtawala mwingine ambaye ni Masihi atakayekuja kuwaokoa wana wa Israeli kutoka katika kifungo cha shida na mateso. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi, na ndiposa tunapouona huo unabii unaotolewa katika mstari wa kwanza hadi mstari wa 9 na kuendelea. Utawala wa Ashuru ulisababisha adha kubwa kwa wananchi, ukosefu wa haki kwa maskini, wajane, yatima na makundi mbalimbali. Ulikuwa ni utawala usiokuwa na hofu ya Mungu. Lakini kwa sababu ya upendo, basi Mungu alitoa ahadi ya kwamba atazaliwa mtawala mwingine, atazaliwa Masihi mwingine atakayekuja kuwasaidia wana wa Israeli. Kwa hiyo Christmas ya leo Mwenyezi Mungu anatukumbusha juu ya utawala wa haki, ya kwamba utawala wa haki unaohitajika katika maisha yetu ya kila siku. Katika familia zetu tunahitaji utawala wa haki. Katika sehemu zetu za kazi tunahitaji utawala wa haki. Taifa letu kwa ujumla kupitia kwa viongozi wake wa serikali wanahitaji kuwa na utawala wa haki. Kwenye taasisi mbalimbali kunapaswa kuwa na utawala wa haki. Tunayo mambo manne katika kifungu hicho cha Nabii Isaya ambayo yanatueleza msingi wa utawala wa haki umejengwa namna gani. Jambo la kwanza, msingi wa utawala wa haki umejengwa katika kumtegemea Mungu. Msingi wa utawala wa haki umejengwa katika kumtegemea Mungu. Katika mstari wetu wa pili katika kifungu chetu cha mahubiri tunaona neno la Mungu jinsi linavyosema, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, na roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Mungu. Kwa hiyo huyu mtawala ambaye atakayezaliwa, Masihi atakayekuja kuwaokoa wana wa Mungu, wana wa Israeli, ni yule ambaye makazi ya Mungu yako juu yake. Biblia inasema ya kwamba atakaa juu yake. Kukaa hapa ilikuwa ni tendo, ni kitenzi cha kudumu.
Sio temporary residence, isipokuwa ni makazi ya kudumu, makazi ya milele. Kwa hiyo si kwamba alikuja kukaa kwa muda mfupi. Kwa hivyo alikuwa anakuja kufanya makazi ya muda mrefu. Anapofanya makazi ya muda mrefu kwa kiongozi huyu, tayari kutakuwa na mambo ambayo atampatia huyu mtawala. Biblia inatueleza ya kwamba atampa hekima na ufahamu. Katika utawala inahitajika hekima kubwa sana, kwa sababu mtawala yeyote atahitaji kufanya maamuzi. Haijalishi ngazi ya namna gani, mtawala yeyote anapaswa kuwa na hekima na mtawala yeyote anapaswa kuwa na ufahamu. Ni lazima awe na ufahamu, ni lazima awe na upeo wa kujua hali ya nchi jinsi ilivyo, kujua mazingira yake, kuwajua watu wake, kujua mahitaji yake. Kwa hivyo mtawala huyu atapewa ufahamu na Mungu. Lakini Biblia inaeleza kwamba atampa shauri na uweza na maarifa. Atapewa maarifa. Na kama tunavyojua mahali pengine kwenye Biblia imeandikwa ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa yanahitajika kwa mtawala, na hayo ni maarifa ambayo mtu mtawala anapewa na Mungu. Kwa hiyo kila mmoja wetu ili aweze kuwa na utawala wa haki anapaswa kumtegemea Mungu ili atawale kwa haki. Elimu ya neno la Mungu ni muhimu sana ikafundishwa makanisani. Tena inapaswa kufundishwa kwa usahihi ili watu wakaweze kuielewa elimu ya neno la Mungu, ili watu wakaweze kujua nini maana ya kumtegemea Mungu. Viongozi wa dini hatupaswi kuwategemeza waumini wetu kwa ajili ya miujiza tu, ya kwamba tukajikita zaidi kufundisha miujiza. Tunataka muujiza ya kwamba leo unamwombea muumini ili alale, kesho aamke akute kuna gari mlangoni. Hatupaswi kufundisha hivyo. Tunapaswa kulifundisha vizuri neno la Mungu ili watu wajue namna ya kuwajibika, waweze kujua baraka za Mungu jinsi zinavyopatikana. Na ndio maana Biblia katika Wathesalonike inasema asiyefanya kazi na asifanye nini? Kwa hiyo viongozi wa kiroho tunao wajibu wa kuelimisha waumini wetu, wafuasi wetu mahali popote pale. Na sisi waumini, wafuasi, tuwe makini na mafundisho yanayofundishwa na watumishi wa Mungu mbalimbali, kwa sababu mafundisho mengine yanakuwa ni ya kupotoshwa. Inasikitisha sana kwamba inafikia mahali watu, viongozi baadhi wanatumia hata ile spray doom, wanampulizia mtu kanisani kwa ajili ya kupata baraka au kwa ajili ya miujiza. Kwa hiyo unakuta waumini wengine wamefungwa akili zao na ufahamu wao. Na hata wakati mwingine tumeshuhudia ya kwamba viongozi wengine wa dini wanahubiri kwa Wakristo wao wakiwa wameinamisha migongo yao, wanatembea juu ya migongo yao. Jamani, tunakwenda wapi? Tunapaswa kuwa makini tuweze kulifundisha neno la Mungu. Watu wamtegemee Mungu, wajue vyema. Huo ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili wa utawala wa haki unapatikana katika swala la usawa kwa watu wote. Usawa kwa watu wote ni jambo la muhimu ambalo linaweza kuonyesha ya kwamba kuna utawala wa haki. Katika sura ya 3 na sura ya 4 tunaona jinsi huyu Masihi anayekuja ambaye atazaliwa, Biblia inaeleza ya kwamba atahukumu kwa haki, Anasema katika ule mstari wa 3 ya kwamba na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo au kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata yasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu masikini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa. Kwa hiyo kuna utawala wa haki hata katika kuwaelezea hapa jinsi anavyoeleza, hakuna ubaguzi. Na ndio maana katika habari njema ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ukisoma katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 2 mstari wa 8 hadi wa 11, tunaona habari njema ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo haikuwa na ubaguzi kwa watu. Haikubagua ya kwamba iende kwa viongozi ambao ni watawala. Luka sura ya 2 mstari wa 8 hadi mstari wa 11, Biblia inaeleza jinsi ambavyo habari hiyo iliwafikia wachungaji kondeni usiku, wakiwa kondeni wanalinda kondoo, wanalinda mifugo yao. Kundi la wachungaji, tabaka hili tunaweza tukaliona ya kwamba ni tabaka la chini, tunaweza tukaliona ya kwamba ni tabaka lililodharauliwa. Tusingetarajia habari hizi njema zilifikie hili kundi la watu wa chini. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani Mungu wetu alivyo, ya kwamba Mungu huwakirimia watu wote bila ubaguzi, bila upendeleo wowote. Kwa hiyo hakuna upendeleo wala ubaguzi. Kwa hiyo tunakumbushwa hata sisi wa Tanzania, tunakumbushwa hata sisi wa Kristo katika maisha yetu, utawala wa haki ujenge katika usawa ambao hauna ubaguzi kwa jinsia, kwamba jinsia gani, kwamba kwa tajiri au maskini, kwa msomi au asiyosoma. Tutakapokuwa na utawala wa haki, tutaweza kufanikiwa katika maisha yetu binafsi, tutaweza kufanikiwa katika maendeleo ya kifamilia, maendeleo ya kijamii. Tunaona, tumeshuhudia serikali yetu ya awamu ya 5 katika kipindi hiki cha miaka 3 tangu ingie kwenye madaraka, kwenye utawala, imejikita katika kulipeleka taifa letu la Tanzania katika uchumi wa kati, yani Tanzania ya viwanda. Ili tufanikiwe sisi wa Tanzania kuwa na taifa la uchumi wa kati, kuwa na Tanzania ya viwanda, kuwa na familia zenye amani, zenye utulivu katika nchi yetu, hatuna budi kuwa na msingi wa utawala wa haki ambao umejengwa katika kumtegemea Mungu, usawa kwa watu wote, kukemea watu, kukemea maovu, lakini pia na kuleta upatanishi. Mungu atusaidie, Mungu atubariki, Mungu ibariki Tanzania, tubariki Wakristo wote. Asanteni, Bwana wabariki sana.
Tunakushukuru kwa neno la Bwana, na saa hii ni saa ya kipekee sisi watoto wako kukuletea shukurani kutokana na matendo yako makuu uliyotutendea. Tunawajibika kufanya kazi hii. Bwana, ukabariki kila toleo la mtu wako, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Mpendwa mtazamaji wa Star TV, heri ya Christmas tena kwa mara nyingine tena. Hapa nilipo ni katika kanisa la ACT lililopo maeneo ya Makongoro mkoani Mwanza. Kama ambavyo unashuhudia, ibada hii ndiyo imefikia ukingoni kabisa. Lakini kabla sijafunga kipindi hiki kwa siku hii ya leo maalum kabisa kwa Christmas, kuzaliwa kwake mkombozi wetu Yesu Kristu, nina watu wachache ambao nitazungumza nao kuhusiana na sikukuu hii ya Noeli kwa mwaka huu wa 2018. Na hapa nakutana na baba mchungaji John Kamoyo. Heri ya sikukuu.
Heri ya sikukuu pia.
Nakushukuru sana. Hongera kwa kazi nzuri iliyofanyika leo hapa kanisani.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye anayetuwezesha.
Baba mchungaji, una lipi la kusema? Una ujumbe gani pia kwa Watanzania ambao wanakutizama kupitia Star TV kwa sasa kwa sikukuu hii ya Christmas?
Sikukuu ya Christmas ni amani. Sikukuu ya Christmas ni ukombozi. Na kwa maana hiyo sasa ninawatakia Watanzania wote wanaposherehekea sikukuu hii wakumbuke kutunza amani, wakumbuke kuwa na upendo kwa wengine.
ambao pengine hawana chakula au hawana mavazi, kwa sababu Mungu alitupenda, ndio maana alikuja kwetu, ndio maana alizaliwa kwetu. Na kwa sababu hiyo sisi pia tuwapende watu wengine, tuwajali wenye mahitaji na wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo sikukuu hii hiyo ya kuonyesha upendo zaidi na kuishi maisha ya haki ya kumpendeza Mungu, na kwa maana hiyo itakuwa sikukuu ya baraka sana.
Baba mchungaji, nakushukuru sana.
Asante sana na Mungu akubariki.
Ubarikiwe nawe pia.
Ubarikiwe sana.
Asante. Mtazamaji, bado niko katika viunga hivi vya eneo hili la kanisa la ACT Makongoro hapa mkoani Mwanza. Kwa kweli mambo ni mazuri, kuzaliwa kwake Kristu jamani sio kitu cha mchezo. Tuendelee kusherehekea, tule tunywe, lakini kwa kiasi. Vile vile pia nakutana na dada hapa. Heri ya sikukuu.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Lea.
Dada Lea, una lipi la kumwambia Mtanzania kuhusiana na sikukuu hii ya leo?
Napenda kuwasihi Watanzania wawe watulivu katika kipindi hiki cha Krismasi, lakini zaidi ya yote wamtegemee Mungu katika maisha yao. Wasisherekee tu katika majumba ya starehe, lakini wampe Yesu Kristo maisha yao, kwa sababu Yesu anapozaliwa katika maisha yetu anatengeneza kitu kipya katika maisha yetu ya kiimani. Mimi kama Mkristo niliyeokoka nimemkabidhi Yesu kikamilifu maisha yangu, na ndio maana niko hapa namtumikia katika njia ya uimbaji, lakini pia katika kazi mbalimbali za kanisa. Ndio.
Haya, dada Lea, nikushukuru sana, hongera kwa sikukuu, lakini sijui umetuandalia nini leo, walau tuje tukutembelee.
Nimeandaa pilau safi kabisa, imeombewa, kuku za kutosha, soda. Karibuni sana Watanzania, nawapenda. Mungu awabariki sana.
Mtazamaji, huyu alikuwa ni dada Lea, ametukaribisha misosi ya maana kabisa. Leo ni siku ya furaha, ni siku ya kula na kunywa, lakini tunaambiwa kwamba tule kwa kiasi, tunywe kwa kiasi, kwa sababu ukivimbiwa pia ni dhambi. Moja kwa moja pia ninao kina mama hapa, nao wanasema hapana, kamera ya Star TV isitupitie mbali. Mama, heri ya sikukuu.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mrs. Naomi Machumu.
Mrs. Naomi Machumu, na lipi la kusema kuhusiana na sikukuu hii ya Noeli kwa mwaka huu? Mungu ametufikisha salama na kuiona tena.
Ninashukuru Mungu kwa Watanzania wote, tunamshukuru Mungu tuliofika salama katika siku ya leo na siku ambayo tumeweza kupata nafasi ya kuabudu na kushiriki katika ibada ya siku hii ya leo ya Krismasi.
Asante sana, nikutakie sherehe njema urudipo nyumbani, salimia familia.
Asante, nashukuru.
Asante. Mtazamaji wa Star TV, basi huyo alikuwa ni mama, naye ana furaha yake ya sikukuu ya kuzaliwa Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristu. Hapa pia ninaye dada, atatuambia jina lake, anaitwa nani, naye ana lipi la kusema. Heri ya sikukuu.
Asante na kwako pia.
Unaitwa nani?
Naitwa Rachel Bangili.
Naona tunafanana sura na weupe. Mambo ya kuzaliwa Kristo.
Kwa kweli mambo ni mazuri.
Ehe, una lipi la kumwambia mtazamaji wa Star TV dada Recho?
Namtakia tu heri ya Christmas na sikukuu ya mwaka mpya pia, namtakia mafanikio mema katika mwaka unaokuja.
Mwaka huu umeuonaje kwako mpaka kufikia siku ya leo ya Christmas, kuzaliwa kwake Kristo?
Kwa kweli mwaka umekuwa mzuri, Mungu ametupigania, ametuvusha, ametutetea katika mambo mengi sana. Tunamshukuru sana kwa ajili hiyo.
Dada Recho, tumeshalishwa neno la kiroho. Vipi nyumbani, umetuandalia nini? Labda tunaweza ukatualika Star TV tuje tukutembelee.
Karibuni sana jamani, nyumbani mambo ni mazuri. Mazuri sana. Vyakula vyote vizuri vizuri vipo. Karibuni sana.
Nakushukuru sana.
Aya, asante, karibu.
Haya, heri ya sikukuu.
Na kwako pia.
Amina. Mtazamaji wa Star TV, lakini pia ninaye ambaye ananiwezesha mimi nionekane kupitia runinga yako ya Star TV. Huyu ni fundi anaitwa Lucas Samuel. Lucas, heri ya sikukuu.
Na wewe pia mzee.
Haya, una lipi la kusema? Naona uko na watoto ndani ya gari, familia imekubana hapa.
Alo, sio familia ni bana, ni siku nzuri kwa Christmas kukaa na familia, kama kuja kumuomba Mungu na kumaliza sikukuu vizuri na familia.
Haya, wewe ni fundi, una ujumbe gani lakini pia kwa Watanzania kuhusiana na mwaka huu, we kwako pia umeuonaje? Ehe, Lucas, karibu.
Mi naweza nikasema na mwaka nilionaje kwa wote, kama kila mmoja ana mwaka wake.
Mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu kwamba umefurahia sikukuu hii ya leo, lakini pia umefurahia yale yote ambayo yamezungumzwa na watumishi mbalimbali wa Mungu. Na leo hii kwa namna ya pekee katika sikukuu hii ya kuzaliwa Kristo tumeshiriki ibada kutoka katika kanisa hili la ACT Makongoro hapa Jijini Mwanza. Vile vile umefurahia kuona kwaya mbalimbali, najua umeburudika vya kutosha, lakini pia zaidi nikusisitize tu kwamba tuzaliwe kiroho zaidi na kiimani. Hicho ndicho ambacho Kristu anatuhimiza tukifanye, tuzaliwe kiroho zaidi na kiimani, lakini pia yale makwazo yote basi tuyaweke pembeni. Pale ambapo umekwazana na mtu kupitia Krismasi hii, basi ni muda wa kupatana, kwa sababu Masihi alileta amani na upatanisho. Kwa niaba ya crew nzima ya Star TV, nilikuwa naye mpiga picha wangu ndugu yangu Nanga, pamoja naye Emmanuel Makuliga. Tunakutakia Krismasi njema. Nitafurahi sana wewe ambaye uko Mwanza, hata nje ya Mwanza, unialike basi kwa ajili ya msosi pamoja na vinywaji. Godfrey Joseph Mahonge, sikukuu njema, ujazwe kila baraka na neema za mbinguni. Kwa heri.